Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru Mungu.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Hadi ule mstari wa 14.
Akaniambia, Ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa wafalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wale wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Yesu, neno lako la uzima liwe pamoja nao na wapokee mema. Amen. Andika: nguvu ya maneno kuangusha ufalme wa Uajemi, kwenye mabano ufalme wa kishetani. Ufalme wa Uajemi ni ufalme wa kishetani, ni ufalme unaopinga. Hadi leo ufalme wa Uajemi bado upo, unapinga maisha yako ya wokovu, unapinga hatua yako ya kufanikiwa kwako.
Ndio.
Wokovu ni vita. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Unapokuwa vitani lazima utengeneze silaha zako siku zote. Wanaokuchukia ni wengi kuliko nywele zako.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Wasiopenda mafanikio yako ni wengi.
Ndio.
Tunamwona Danieli aliingia maombi ya siku 21.
Amen.
Maombi ya kufunga siku ngapi?
Ndio. 21.
21. Na katika hizo siku 21 alikuwa akifunga. Alikuwa hajafunga maombi, hakufunga maombi ya kavu, lakini tunaona ya kwamba Daniel aliweza kufunga maombi, akaachana na kula chakula kitamu. Daniel akaacha kula nyama. Bwana Yesu atukuzwe. Niongee hapo kidogo, niseme hapo kidogo.
Ndio. Amen.
Unapokuwa kwenye maombi ya muda mrefu,
Ndio.
hutakiwi kula nyama. Unapokuwa kwenye maombi ya muda mrefu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe ni nyama inayotakaswa. Nyama ni mnyama. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sema amen kubwa.
Amen.
Unapokuwa umefanya maombi ya kufunga, maana yake unaongeza damu ya Yesu.
Amina.
Na ule mnyama unayekula ana damu. Inasemekana, sina utafiti wa uhakika sana, lakini inasemekana watu wanaokula nyama sana wanakuwaga wana hasira sana, alafu wanakuwa ni wakali sana na wanakuwa na maamuzi mabaya sana.
Ndio.
Kula nyama unaweza ukala, sijasema usile nyama. Na maanisha unapokuwa katika hali ya maombi fulani ya kufunga maalum, lazima uwe katika ule uwepo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Uwepo wa kupokea nguvu za Yesu ndani yako. Kwa hiyo tunamwona Danieli hakula nyama, hakula chakula kitamu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hakutumia divai.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Nyakati ya zamani, maombi ya zamani, ili mtu aonekane amefunga, ilikuwa mpaka anavaa magunia. Anavaa magunia au anajipaka masizi kuonyesha kwamba anaomboleza, kuonyesha kwamba yuko kwenye hali fulani ngumu. Kwa walikuwa wanavaa magunia, wanaomboleza, wanalala chini. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini Yesu akaja kufanya badiliko, akasema uingiapo kwenye maombi ya kufunga jipake mafuta.
Ndio. Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Uingiapo kwenye maombi ya kufunga jitakase.
Amen.
Alafu akasema usionekane na watu kwamba umefunga.
Ndio.
Yesu akaboresha.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu alichofanya aliboresha. Aliboresha agano la kale, hakuliondoa agano la nini? La kale, hakuliondoa, ila alifanya nini? Aliboresha. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Nguvu ya maneno. Maombi unayoomba ni maneno. Mwambie mwenzako, maombi unayoomba ni maneno. Mwambie tena.
Maombi unayoomba ni maneno.
Swali la pili, muulize unatamkaga maneno gani? Muulize tena, unatamkaga maneno gani?
Unatamkaga maneno gani?
Hata kama yuko mbali, hata kama hakujibu, muulize tu. Unatamkaga maneno gani?
Unatamkaga maneno gani?
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Asilimia ya maombi unaotakiwa kuomba, asilimia sio 90, asilimia 99 ya maombi unataka kuomba, unataka kuomba maombi ya ushindi. Rudia nilichosema.
99% natakiwa kuomba maombi ya ushindi.
Unatakiwa kuomba maombi gani?
Ya ushindi.
Unatakiwa kuomba maombi gani?
Ya ushindi.
Na ushindi wa namna gani? Ni ushindi wa kushinda nguvu za giza.
Amina.
To overcome all your problems. To overcome, kuzishinda. Yaani kutamka maneno ya ushindi yanayozidi ufahamu, akili, mawazo, nia, mazingira, hali ulionayo, uchumi, kipato, hali yote, unatamka beyond.
Amen.
Yani zaidi ya kile unachotarajia.
Amen. Amen.
Wangapi wanatarajia zaidi ya vile alivyo?
Amen.
Wangapi wanatarajia zaidi ya vile alivyo?
Amen.
Wangapi wanatarajia makubwa zaidi kuliko walionayo sasa?
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Amgeukie mwenzako, mwambie maisha yako yatabaki hivyo hivyo. Mwambie tena.
Maisha yako hayatabaki hivyo hivyo.
Ni kweli unasema sina hela. Nakwambia hautakuwa huna hela siku zote.
Ndio.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Ni kweli utasema sina kazi.
Na kutangazia hautakuwa na kwamba huna kazi miaka yote. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Ngoja nigonge hapo. Kuna vitu viwili. Cha kwanza, lazima uwe na imani, uwe na focus katika imani. Unatamka mazuri mema.
Amina.
Alafu la pili, kuna mambo mengine lazima uwe na maamuzi. Umeelewa?
Amina.
Lazima uwe na nini?
Na maamuzi.
Na maamuzi.
Ndio.
Ukitamka mazuri mazuri mazuri, Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Na katika yale mazuri ukaona kuna vitu fulani vinakwamisha, lazima uwe na maamuzi mengine tofauti ya kuongezea nguvu ya yale maneno unayotamka kwa Yesu. Kwa mfano, Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Unaweza kuwa unahitaji ambao unaomba kwa Yesu akutendee. Katika hilo hitaji unalotaka Yesu akutendee, umeliomba, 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 lakini unachukua hatua, unachukua maamuzi ya hilo hitaji kulitolea hata sadaka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Lakini wakati mwingine umeomba jambo fulani litokee kwenye maisha yako, ukaona halijatokea. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Yamkini kuna kitu au kuna jambo ambalo Yesu amezuia kwanza ili akutengeneze au akuweke katika mazingira mazuri ya kupokea ule muujiza wako. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Wananifurahishaga wale wafanyabiashara wa maduka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kuna baadhi ya makabila ni wazoefu kwenye mambo ya maduka, na wengi, yani hata akiwa na biashara gani, kama hana duka anaonekana kama sio. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unaona katoto kanachukuliwa hata kakiwa kadogo, kanaketishwa pale dukani, kanaendelea kufundishwa hata kutoa change. Halo?
Amen.
Kanafundishwa hata kwenda namna ya kuchukua mzigo kuleta dukani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa ule mtoto anakuwa kwenye biashara, anakuwa kwenye biashara, anatengenezwa.
Ndio.
Atakapokuwa mtu mzima, anafika kiwango fulani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Anakuwa ana uwezo sasa wa kuendesha ile biashara. Sema amen kubwa. Nimetoa mfano labda wa maduka au biashara. Sasa kwa Yesu naye ni hivyo hivyo. Kuna vitu Yesu anataka akutendee, akubariki, ila kuna wakati ambapo lazima akupitishe kwenye kama darasa fulani ambalo wewe hujui kama ni darasa, lakini ni darasa. Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen kubwa. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Kama una watoto wanakusumbua, hilo ni darasa lako sasa. Kuna level fulani unapitishwa hapo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kama shida yako ni uchumi, hilo ni darasa lako. Kuna level fulani unapitishwa hapo.
Amina.
Kuna kiwango fulani unapitishwa hapo. Kama ni ndoa, kuna kiwango fulani unapitishwa hapo. Kama ni biashara, kuna kiwango fulani unapitishwa hapo. Unachotakiwa kumaintain ni kama basi, labda nitoe mfano, mtu amepigiwa mpira pasi akautuliza. Alipoutuliza akampa pasi, maana yake ame maintain. Umeelewa eh?
Amina.
Maana yake amefanya nini? Alipopewa pasi aka maintain, akautuliza ule mpira, alafu akamgaia na mwingine ku maintain. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Yaani katika shida, katika pito, katika ugumu wote ulio nao, jifunze ku maintain. Hapo sio nimeeleweka sawa sawa?
Amina.
Jifunze kufanya nini? Ku maintain. Okay, labda nikupe Kiswahili kizuri zaidi. Kutuliza dhoruba. Kutuliza nini? Dhoruba. Tuko huko kwenye eneo la wavuvi, si ndio? Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwenye mtumbwi, Alafu ule mtumbwi unaenda una mawimbi, alafu unafanya kama vile ambavyo Yesu, unakumbuka habari za Yesu, aliwaambia tena, ndio aliwaambia wanafunzi wake tuvuke ng'ambo, alafu wakavuka.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini Yesu akiwa kwenye mtumbwi akalala, akasinzia.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alafu ule mtumbwi ukaanza kuyumba na kujaa maji. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Wangapi wamewahi kuyumba? Wangapi wamewahi kuyumba kiimani? Ubarikiwe, maana hutayumba tena.
Amen.
Wangapi wamewahi kuyumba kwenye maisha? Ubarikiwe, maana yake hautayumba tena kimaisha.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Ndio kile kipindi kinakuja, mara unasema unywe sumu au uende tu kwenye gari ukagongwe au uhame mkoa au ufanyeje.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Unakuwa kama njia panda vile. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sasa hicho kipindi unatakiwa ku maintain. Kufanya nini? Ngoja nikupe mstari utakusaidia. Fungua kitabu cha Mithali. Yesu ni mwema, amen. Fungua kitabu cha Mithali 24 mstari wa 10. Nisome pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, Mithali 24 mstari wa 10. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Rudia tena.
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Haya, mwambie mwenzako. Mbona kama unamwogopa? Haya, mwambie tena. Mbona kama vile anakudai unashindwa kuongea vizuri? Hebu sema tena. Wangapi wana nguvu chache? Ukizimia siku ya furaha, si ndio hivyo andikwa?
Ya taabu.
Ukizimia siku ya furaha, si ndio hivyo andikwa?
Siku ya taabu. Ya taabu.
Siku ya Sasa nikuulize swali, hivi siku ya taabu mtu akizimia kuna makosa?
Taabu.
Kwa mfano, labda nikupe mfano halisi.
Ndio.
Labda mtu amefiwa, amepata msiba akazimia, ni mbaya? Na kuuliza swali. Labda imetokea mtu amefiwa akazimia.
Ndio.
Ni sahihi sio sahihi?
Sio sahihi.
Ni sahihi sio sahihi?
Sio sahihi. Sio sahihi.
Tena wanasemaga kabisa, na wanasema jamani, kama huna nguvu usije kuona. Wanasemaga wasemake, kama huna nguvu usije.
Anasema
Kwa hiyo ukizimia kwa sababu hata umefiwa, natoa mfano huo, amen. Maana yake nguvu za mtu huyo ni nini?
ni chache.
Nguvu zake ni nini?
Ni chache.
Haijalishi ana maumivu ya namna gani, maana yake nguvu zake ni nini? Maana yake nguvu zake ni nini?
Ni chache.
Ukizimia siku ya taabu, maana yake nguvu ni chache.
Chache.
Maana yake ni nini? Pale unapopitia gumu lolote kwenye maisha yako, lazima umaintain, lazima usimame, lazima uongeze kiwango cha maneno ya ushindi kwenye maisha yako. Unaposema nimekwisha, umekwisha kweli. Unaposema siwezi, huwezi kweli.
Ndio.
Utawezaje? Mwambie mwenzako, utawezaje ikiwa umesema huwezi? Utaishije wakati umesema unakufa? Utawezaje kuishi wakati umesema unakufa? Nataka uanze kubadilisha maneno yako wakati unasema. Sema amen. Kuna kakauli fulani huwa sikapendi sana.
Maana kanamtia mtu hofu na mashaka hata kabla hajafika kesho. Kuna kamsemo watu wanasema, watu wakipanga mambo yao, sasa kikao tutafanya kesho. Anasema tutafanya kesho kama Mungu atatuamsha. Ah, wewe. Ase, kama una rafiki wa namna hiyo, achana naye kabisa. Hey. Sasa kama una mpango wa kufa, si ungewaga kabisa watu. Yaani unakuta mtu sasa tutafanya jambo fulani, Jumamosi tutafanya hivi, tutafanya hivi. Anasema sawa, lakini tutaangalia kama Mungu atatuamsha. Hey. Hey. Tutaangalia huyu binti yangu kama ataolewa. You are not sure, huna uhakika ataolewa ataolewa.
Kweli.
Hujasema amen kubwa wewe.
Amen.
Huna uhakika. Lazima uwe na kitu kinaitwa positive idea.
Ndio.
Lazima uwe na mtazamo chanya.
Amina.
Kuwa na mtazamo chanya maana yake ni kuhakikisha kwamba unakuwa katika hali ya matumaini zaidi ya kupokea kuliko kushindwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hata Daudi, David, Bwana Yesu atukuzwe, aliposema jamani nipeni ruhusa nikampiga Goliathi, walicheka. Wakamwambia wewe, watu na uzoefu wa vita wameshindwa kumpiga nani?
Kweli.
Goliathi. Wakamwambia labda kwa kukusaidia tukuvike mavazi ya chuma ili hata ukipigwa angalau usiguswe. Daudi akavikwa mavazi ya chuma. Alipoanza kutembea akasema jamani yavueni mazito. Sio kama unanielewa sawa sawa. Sio kama unanielewa sawa sawa.
Amen. Amen.
Wakitaka kukuvika irizi waambie irizi zenu ni nzito. Acha niende kwa jina la Yesu.
Ndio.
Acha niende kwa jina la Yesu. Halo?
Amen.
Wakikwambia bwana lazima tukatambike kule kijijini, waambie hizo silaha zenu ni nzito sana, sitaziweza.
Amen.
Ninazo silaha laini. Tunalo jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen. Daudi akatoka tu hana hata silaha, amebeba tu mawe yake laini matano. Maana yake alitembea na nguvu ya huduma.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe mtu ambaye una maneno yenye yanayokutia nguvu na nguvu inatawala ndani yako.
Amina.
Tumeanza kusoma kitabu cha Danieli. Danieli tunaona alipokuwa katika maombi haya, malaika alishuka akamwambia nimekuja kwa sababu ya maneno yako.
Ndio. Ndio. Amina.
Hii ndio point ambalo Yesu ameniagiza jioni ya leo.
Mm.
Ili Yesu akutendee, anakuja kwa sababu ya maneno yako. Sasa ikiwa unatamka maneno, ndio maana ngoja niwaambie,
Ndio.
sijui wengine wanavyoimbaga, lakini hakikisha hata kwenye nyimbo unapoimba, hata pambio tu, imba pambio au nyimbo ambazo zinaleta ushindi.
Amina.
Kuna nyimbo ambazo hazileti ushindi, zinatufanya wote tuanze kulia badala ya kupata ushindi. Halo.
Amen.
Ndio maana kuna wengine hawaelewi. Tunawaambia hata unapotoa ushuhuda, usitoe ushuhuda hapa. Usitoe ushuhuda hapa. Mume wangu alinipiga ngumi 4. Alafu akanikanyaga na tumboni kuu. Hey, sasa tunaanza kuwaza jamani, hivi hapa ilikuwa. Ndio tunasema hata unapoleta shuhuda, yale ni matatizo, peleka madhabahuni, peleka kwa kuhani. Lakini ukija hapa madhabahuni, tupe maneno ya ushindi.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Lazima uwe na maneno ya ushindi kwako.
Amina.
Lazima uwe na maneno ya ushindi. Lazima uwe na maneno nini? Ya ushindi.
Ya ushindi.
Halo? Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo? Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Hebu nyoosha mkono wako wa kulia. Sema, Yesu,
Yesu,
nipe maneno ya ushindi yatawale kwenye maisha yangu.
nipe maneno ya ushindi yatawale kwenye maisha yangu.
Nione mkono wako, nione baraka zako, nione ushindi wako, nione kibali chako, nione mema yako.
Niuone mkono wako, nione baraka zako, nione ushindi wako, nione kibali chako, nione mema yako.
Asante Bwana Yesu, ninaamini, ninatambua, ninajua ya kwamba kwa maneno yako yaliyo ndani yangu, yaliyo ya ushindi, yaliyo ya ushindi,
Asante Bwana Yesu. Ninaamini, ninatambua, ninajua ya kwamba kwa maneno yako yaliyo ndani yangu, yaliyo ya ushindi, yaliyo ya ushindi, ninashinda, na zaidi ya kushinda,
ninashinda, na zaidi ya kushinda, na zaidi ya kushinda.
na zaidi ya kushinda
Kuna kitu kimoja kinasema, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa nani?
kwa Yesu.
Hebu muulize mwenzako, kitu gani? Amwambie. Hujatumiwa hata message tu, hata ibada muona haifai tena. Kitu gani kitakutenga na upendo wa Yesu? Ni wazazi, ni ndugu, ni watoto. Kitu gani kitakutenga na upendo wa nani? Wa Yesu. Sema hakuna kitakachonitenga na upendo wa Yesu. Rudia tena.
Hakuna kitakachonitenga na upendo wa Yesu.
Sema hakuna kitakachonitenga na upendo wa Yesu.
Hakuna kitakachonitenga na upendo wa Yesu.
Sema kuanzia sasa ninapokea maneno
Kuanzia sasa ninapokea maneno
yenye ushindi
yenye ushindi juu ya maisha yangu.
juu ya maisha yangu. Kushindwa, kukata tamaa, kuchoka, kurudi nyuma, kuvunjika moyo hakupo kwangu, hakupo kwangu.
Kukata tamaa, kuchoka, kurudi nyuma, kuvunjika moyo hakupo kwangu, hakupo kwangu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ngoja niwape hii kanuni, itawasaidia. Hata siku zote ikitokea kitu kwenye maisha yako, utajua kabisa kwamba hapa ni shetani. Jambo lolote ambalo likitokea la changamoto, alafu ukakimbizana nalo kutatua haraka haraka kimwili, jua umepigwa. Amen. Kwa mfano, unakuta mtu alikuwa mzima, ghafla unashangaa mtu amezidiwa, anaumwa, na wewe uchelewi, iteni taxi, iteni ambulance, haraka haraka tumuaishe, yeye pale pale. Shetani huwa hafanyi kitu mpaka akupotezee mwelekeo kwanza, ndo anatenda. Hiyo ni kanuni ya wachawi. Wachawi huwa wanakupotezea mwelekeo, alafu ndo mtu analogwa au anamalizwa au anauawa. Ndio maana ukipata ufahamu wa kiroho kwenye kila tatizo, kila changamoto inayokujia, ukapata, kwa mfano ikatokea tu mtu akasema amezidiwa, natoa mfano huo, alafu ghafla aidha watu wanaomzunguka au yeye mwenyewe akapata ufahamu akasema, hapa nipelekeni madhabahuni, nipelekeni, au piga simu, au ngoja nipige simu niombewe kwanza. Kama ni kitu cha kishetani, hapo hapo kinaondoka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako jifunze ku maintain.
Jifunze ku maintain.
Si kwa nini neno limekuja sana kwangu leo. Jifunze ku maintain. Ku maintain ni kama kudhibiti, kulidhibiti jambo, iliwe ni baya, liwe kubwa, liwe linatisha, lakini unalidhibiti,
Ndio. Amen.
una maintain.
Ndio.
Alafu kisha maintain, kuna kitu kimoja wanasema hata kama kitu cha hatari, tulia kwanza. Wanasema nini?
Kuna mtu mmoja aliwahi kupanda pickup, nilikuwa namfahamu. Sasa ile pickup wamekaa zile pickup za machuma bomba, au kama zile ambazo tunaendaga kutangaza nazo injili kama kirikuu zenye mabomba. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa wakati wanaenda, tairi la nyuma likabasti. Likaanza kufanya kuyumba. Wengine wakatulia, wakawa wanaomba tu, wanakemea tu. Jamaa mmoja kutulia, yeye akaruka. Aliporuka koti likanata kwenye chuma pale. Alafu likaenda likawa linaburuzika kule kule, anaburuzwa yeye sasa. Alafu likaenda likaanguka, puu, likamwangukia. Akafa peke yake, wengine wakapona. Wale waliotulia tu wakafanya.
Pona.
Wanasema kwenye hatari yoyote, jambo la kwanza, kabla hujafanya maamuzi yoyote, tulia kwanza.
Kwanza.
Wanasema hata simba ikitokea umekutana naye uso kwa uso, tulia hapo na mcheki. Usifanye hivi wala usifanye hivi, tulia hapo mcheki. Hata kama umejiarishia nini, hiyo ni baadaye utajisafisha, hamna shida. Lakini tulia kwanza. Na ule mnyama atajiuliza kitu gani kilichotulia akiogopi. Kwa sababu mnyama yote anataka kushambulia kitu kinacho. Wewe mpige mbwa jiwe afa akutishia, afu jitahidi kukimbia. Anajua kumbe hii ndio size yangu. Sema amen. Ndivyo alivyo nani? Shetani. Jaribu lote linapokuja ukaliogopa, ukakimbia au ukashtuka au ukapoteza mwelekeo, ndio unamalizwa zaidi. Lazima ukabiliane na kile kitu ya kwamba hapa lazima nitashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Hivi nikuulize swali. Nyoka akiingia kwenye nyumba yako, huwa unahama nyumba au unapiga nyoka unamtoa nje unaendelea kuishi? Mbona mnielewi ninachosema hapa?
Nampiga nyoka anatoka.
Unafanyaje?
Naua nyoka.
So unafanyaje? Unaendelea kuishi.
Ndio.
Ile ndo kanuni ya nini? Ya kushinda vita yote ya nini?
Ya giza.
Kila tatizo linapokuja lishughulikie, likabili, lipige sawa sawa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo utakapofanya nini? Utakaposhinda.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndipo utakapofanya nini?
Shi.
Ndipo utakaposhinda.